Hi guys, welcome back to my channel. Kwanza kabisa kama hauja subscribe, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata vipindi vizuri vijavyo. Kwa siku ya leo nitaenda kuonesha vitu vizuri. Kwanza kabisa nitaenda kuonesha kama kuna watu ambao wanapata matatizo labda ya kukosa usingizi kwenye nyumba zao, au kunakuwa na mauzauza ndani, au kwenye biashara yako kuna mauzauza, usiku ndani ulali. Kwa sasa mtu mwingine anakosa solution mpaka uanze kwenda kwa waganga, ukatafute wataalam ndio angalau mambo yako yafanyaje, yanyooke. Sasa leo nitaenda kuonesha njia rahisi kabisa bila kwenda kwa mganga, unakuwa wewe mwenyewe kwa ajili ya kuweka mambo yako sawa kwenye biashara yako na nyumbani kwako. Kwanza kabisa kama unavyoona kwenye video yetu, hapa tuna udi kama unavyouona, huu ni udi. Sasa ni kutegemeana na udi ambao utaupata, lakini hapa tunatumia udi wowote. Na pia kama unavyoona tuna nini? Tuna mshumaa, huu ni mshumaa. Hapa nimeweka tu kipisi cha mshumaa. Kwa hivyo sasa utafanyaje na jinsi ya kutumia matumizi yake, kutumia hivi vitu kama unavyoviona kwa ajili ya kuondoa mapepo machafu na vitu vibaya kwenye nini, kwenye biashara yako na nyumbani kwako. Sasa kama tunavyojua kwenye nyumba za kawaida wadudu wachafu, yani wale mapepo na vitu vibaya, yani napenda kwenda chooni. Ndio maana unaona kuna watu wengine wanaanguka chooni, wanapoteza maisha hivyo kwa sababu ya wadudu wabaya, wengine barabarani. Sasa unafanyaje ili kuondokana na hilo tatizo? Sasa cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kuchukua mshumaa wako kama unavyouona. Mshumaa wako ni huu. Ukishachukua mshumaa wako unauwasha. Unawasha mshumaa. Ukishawasha mshumaa, mshumaa ukiwaka unachukua udi unachomea kwenye mshumaa hapa. Kwa hiyo usichukue udi ukawashia kwenye kiberiti au ukawashia kwenye moto, wengine wanawashia kwenye moto. Hapana, unawashia kwenye mshumaa. Sasa ukishawasha unachukua udi wako unaweka labda kwenye kona ya nyumba yako au kwenye kona ya biashara yako. Kisha unanuia maneno mazuri ambayo wewe unayahitaji. Labda nawasha udi huu kwa ajili ya kuondoa mapepo machafu na pia kuondoa watu wenye fitina na macho mabaya kwenye biashara yangu. Unachoma, unanuia hivyo, alafu unasubiri mpaka unaisha. Wakati wa kufanya hivyo unaweza ukafanya asubuhi, kila siku asubuhi ukafanya kwa ndani ya siku 7. Baada ya hapo ukapumzika tena hivyo. Lakini ukipendelea unaweza ukawa unawasha kila siku, kila siku. Kwa hiyo ni kutegemeana na wewe utakavyopenda. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata vipindi vizuri vijavyo.